Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chuo kikuu na kujitosa katika masomo ya kisiasa na uchumi. Alikuwa mwanafunzi mwenye bidii na uwezo mkubwa wa kielimu. Alipokuwa katika mfumo wa elimu ya juu, Ali Hassan Mwinyi aliingia katika siasa na kuwa sehemu ya harakati za kupigania uhuru wa Tanzania. Alijenga uhusiano mzuri na viongozi wenzake, ikiwa ni pamoja na Mwalimu Julius Nyerere ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Baada ya kupata uhuru, Ali Hassan Mwinyi aliendelea kushiriki katika siasa na kuchangia katika maendeleo ya nchi yake. Alikuwa sehemu ya serikali ya awamu ya kwanza ya Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere. Mwaka wa 1975, Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa rais wa Tanzania akichukua nafasi ya Mwalimu Nyerere. Alikuwa rais wa pili wa Tanzania na aliendeleza sera za maendeleo na ustawi wa nchi yake. Ali Hassan Mwinyi aliendelea kuwa mtawala wa Tanzania hadi mwaka wa 2015 alipostaafu baada ya kumaliza mihula yake madarakani. Aliendelea kushiriki katika masuala ya kijamii na kutoa mchango wake kwa jamii hadi kufikia kifo chake mwaka wa 2020. Hivyo basi, Ali Hassan Mwinyi alikuwa mtu wa maana sana katika historia ya Tanzania, akiacha nyuma urithi mkubwa wa uongozi na mchango wake katika maendeleo ya nchi yake. Alikuwa na umri wa miaka 95 alipofariki dunia.